Hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake, wasingetosha katika kasiri lako. Wewe unasemaje?
Kabisa.
So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndo bosi wake ama mimi ndo tunajuana sana, hapana. Utu wake ndo umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu kawa na, yaani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri. Pia vile vile wajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamuombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa, au vipi? Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin.
Amin inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family. Yeah.
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah.
Tuko hapa.
Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu, siku nyingine itakuwa siku ya Planet, siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema. And this is how we do.
This
So guys, thank you so much. DJ Chiku hapo watu burudani. Sikiliza sana. Hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake, wasingetosha katika kasiri lako. Wewe unasemaje?
Kabisa.
So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi Huwa ananisapoti na mimi basi namsapoti. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndo bosi wake ama mimi ndo tunajuana sana, hapana. Utu wake ndo umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu kawa na, yaani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri. Pia vile vile wajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amina rabbil alamin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamuombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa, au vipi? Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin. Amina.
Amen inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family. Yeah.
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah.
Tuko hapa.
Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu. Siku nyingine itakuwa siku ya Planet. Siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema. And this is how we do.
DJ Naz.
So guys, thank you so much. DJ Chiku hapo watu burudani. Sikiliza sana.